Hapa kwa neema ya Mungu, tena tumefanikiwa kati ya wale walioshindwa, tena tumefanikiwa kati ya wale walioshindwa. Tumepona na yale magonjwa, tumefunguliwa na hivi vifungo. Tumepona na yale magonjwa, tumefunguliwa na hivi vifungo.
Neema ya Mungu imetufikisha hapa. Neema ya Mungu imetufikisha hapa. Si kwa ujanja akili zetu, kwa ujanja wala akili zetu. Si kwa ujanja akili zetu, kwa ujanja wala akili zetu. Neema ya Mungu imetufikisha hapa. Neema ya Mungu imetufikisha hapa. Si kwa ujanja akili zetu, kwa ujanja wala akili zetu. Si kwa ujanja akili zetu, kwa ujanja wala akili zetu.
Zawadi, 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 tumeleta watoto, tumeleta watoto
ya kukusifu, ya kukuabudu, ya kukusifu, ya kukuabudu. Hatuna chochote cha kukulipa, hatuna chochote cha kukulipa. Tumeleta wimbo wa moyoni, wimbo wa moyoni. Tumeleta wimbo wa sifa, wimbo wa moyoni.
Tukulipe nini?
Tukulipe nini?
Tukufanyie nini?
Baba, Baba, Tukulipe nini Yesu?
Baba, Baba. Tukulipe nini?
Tukufanyie nini?
Tukufanyie nini?
Baba,
Baba, Baba.
Baba, Tukulipe nini? Tukufanyie nini?
Tukulipe nini?
Tukulipe nini?
Tukufanyie nini?
Baba,
Baba, Baba.
Baba, Tukulipe nini Yesu?
Tukulipe nini?
Tukulipe nini?
Tukufanyie nini?
Baba, Baba,
Baba, Baba.
Tukulipe nini Yesu?
Tukulipe nini?
Tukufanyie nini?
Tukufanyie nini?
Baba,
Baba, Baba.
Baba,
Tuonekanie Mungu, wewe uliye msaada wa karibu, ujuae nia ya adui zetu, mitego ya adui zetu. O Mungu wetu, adui hufurahi mashaka yetu, hufurahia tukiwa na hofu nyingi, maana anajua tumeshashindwa, tumepoteza tumaini. O Mungu, kweli pasipo wewe hatutaweza Mungu.
Tegemeo, mtetezi wetu ni wewe, usikiae maombi. Mungu, tunakuamini tu. Oh, wewe ndiwe usiyeshindwa na jambo, usikiae maombi yetu Bwana. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Mungu wetu, usiyeshindwa na jambo. Yeah. Taifa limepoteza macho, watu wanaenda kwa kupapasana. Uovu usaliti umekithiri, amani imetoweka. O Mungu, migogoro ya wanasiasa, viongozi hawapatani. Sasa tunakwenda wapi? Tunakulilia Mungu, wewe ndiwe mwenye majibu yetu. Kanisa nalo limezingirwa na upofu, mafarakano yamekithiri, viongozi hawaelewani, hawaelewani. Washirika tunakwenda wapi? Tusaidie Mungu, tutetee Baba, pasipo wewe hatuwezi lolote, tutapotea, tutapotea. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa na jambo, usikiae maombi yetu. Wewe peke yako ndiwe Mungu wetu, usiyeshindwa na jambo, usikiae maombi yetu. Wewe na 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 hey. Umesema ombeni lolote nami nitafanya. Wewe ni Mungu, hakuna jambo gumu mbele zako. Ha. Tunakuamini wewe, umebeba majibu hey. Ya maombi yetu. Ni wewe, ni wewe,
Wakitafuta mahali pa kumzaa Yesu. Mwisho Yesu kazaliwa katika holi la ng'ombe. Ni usiku tulivu, usiku wa manane, Mariamu na Yusufu walizunguka sana wakitafuta mahali pa kumzaa Yesu. Mwisho Yesu kazaliwa katika holi la ng'ombe.
Mshauri wa ajabu na Mungu mwenye nguvu, mfalume wa amani, ni Baba wa milele. Mshauri wa ajabu na Mungu mwenye nguvu, mfalume wa amani, ni Baba wa milele.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi. Haja zenu zijulikane mbele za Mungu, huku mkimtwika fadhaa zenu zote. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahi. Haja zenu zijulikane mbele za Mungu, huku mkimtwika fadhaa zenu zote. Yeye hujishughulisha sana na mambo yetu, tena anatulinda usiku mchana. Bwana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu, tena anatulinda usiku mchana. Bwana.
Bwana amefanya mengi magumu tena ya ajabu, siwezi hata kueleza, ni mengi. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, nguvu za Bwana ushindi wetu. Bwana amefanya mengi magumu tena ya ajabu, siwezi hata kueleza, ni mengi. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, hizo nguvu za Bwana ushindi wetu. Maana Sisi
kanisa lake.
Huyu Bwana katufanyia makubwa, twaendelea mbele, maana
Ametufurahisha sisi kanisa
Bwana kanisa lake amefanya makubwa ya kushangaza. Bwana amefanya mengi magumu tena ya ajabu, siwezi hata kueleza, ni mengi. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, nguvu za Bwana ushindi wetu. Bwana amefanya mengi magumu tena ya ajabu, siwezi hata kueleza, ni mengi. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, hizo nguvu za Bwana ushindi wetu. Maana sisi
Ametufurahisha kanisa lake.
Huyu Bwana katufanyia makubwa, twaendelea mbele, maana
Ametufurahisha sisi kanisa
Bwana kanisa lake.
Hallelujah. Taratibu taratibu tu. Tena tena. Na. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na sifa. Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa nasi. Sema utukufu,
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako, wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na
wastahili, Come on. Hey, utukufu
Utukufu upewe Bwana na heshima ni zako,
na heshima, Bwana wastahili,
wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa na
Tena kweli utukufu
upewe Bwana
nayo heshima,
heshima ni zako,
Bwana wastahili.
Wastahili wewe tu Bwana, umezungukwa
Hey! Sasa unakwenda kucheza namna hiyo. 1, 1, 2, 3, come on. Hallelujah. Hallelujah. Wote.
Hey, umezungukwa na sasa, umezungukwa. Kama una kitambaa unaweka cheza namna hii wote. Kama una kitambaa hivi tu. 1 2, come on. Ay, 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 ay. Wote. Come on, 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 come on. Ready, wote. Ay, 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 ay. Yeah! Come on, come on, wote. Wote. Wote, wote. Hebu cheza kwa Bwana. Come on, come on, come on. Hey! Hey! Bwana umezungukwa na kweli
Bwana twasema Bwana twasema kwa yale uliyotenda, asante, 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 asante. Bwana twasema hata kwa yale ambayo hujafanya, tunaamini Bwana utafanya yale. Asante, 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 asante. Bwana tunakuamini, asante. Tunakuamini Bwana, tunakupenda Bwana. Ya Baba, asante, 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 asante. Bwana twasema.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 32.
Neno la Mungu linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na mwana wa Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme.
Naomba uishie hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kunyamaza kimya. Jifunze kunyamaza kimya. Kwanza Mungu wetu alituokoa, na kabla hatujaokoka Tulikuwa watu wenye tabia nyingi za tofauti, tabia mbalimbali. Zingine tabia ambazo mtu akikusimulia mahali hapa unaweza ukashangaa sana kwamba huyu alikoswa koswa vipi mpaka akapata neema ya kuishi na akaipata neema ya kuokoka. Alikoswa koswa vipi mpaka yupo? Tabia tulizokuwa nazo wengine zinatisha sana. Tulikuwa na tabia mbalimbali. Mungu alituokoa, aliwatoa wengine kwenye ukahaba mkubwa, na wengine aliwatoa kwenye ujambazi, wizi, uchawi, uongo. Lakini likiwepo neno hili ambalo tunataka kujifunza la kunyamaza kimya, walikuwepo wasemaji sana wakati hawajaokoka. Zote hizi zilikuwa ni tabia ambazo hazimpendezi Mungu, zikiwa miongoni mwa wakosefu. Lakini baada ya kuokoka, Mungu alitoa vyote vilivyo vibaya, akatubadilisha tukawa tofauti na jinsi tulivyokuwa hapo nyuma. Mungu alituproni. Haleluya! Na hii ndio inayotuthibitishia kwamba tunaingia mbinguni, kwa sababu zile tabia zote Mungu aliziondoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuna uhakika mbingu tunaziona. Lakini leo Mungu amependa tusome hapa, tujifunze kichwa hiki kinachosema kunyamaza kimya, kwamba mtu ajifunze kunyamaza. Tumesoma habari za Mariamu. Yeye malaika Gabrieli alimtokea mwezi wa sita. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza ni salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Akaambiwa atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume. Mariamu akatulia, maana malaika alipomtokea kwa mara ya kwanza, inawezekana kwamba Mariamu alitokewa na malaika kwa mara ya kwanza, kitu ambacho kilimshangaza, na anamwambia salamu.
Akasema moyoni mwake alifikiria nafikiri vitu vikubwa. Na ndio maana akasema hii salamu ni ya namna gani? Kama malaika amenitokea leo kuna nini? Nafikiri kuna maajabu yanatokea. Kutokewa na malaika. Haleluya. Wangapi wamewahi kutokewa na malaika? Sasa fikiria siku akikutokea, akatokea malaika aongee na wewe ana kwa ana, hiyo siku itakuwaje? Lakini Mariamu alitokewa. Na nikwambie, kutokewa na malaika inawezekana ukatokewa. Kama Mungu akimtuma, unaweza ukatokewa. Kwa hiyo ukiendelea kumtafuta Mungu, siku moja malaika atakutokea akupe habari njema. Lakini Mungu amekuwa akitutokea sana kwenye maono na mafunuo mbalimbali. Kwa njia hiyo malaika wametutokea. Haleluya. Siku moja Yakobo akatokewa na malaika. Akaona hii siku niliyotokewa na malaika inatakiwa niitumie. Akamkamata malaika akasema, leo hutoki. Hutoki, kwa sababu aliwaza kwamba kumpata tena itakuwa shida. Akasema, Biblia inaeleza kwamba waliangushana mieleka. Akasema, sikuachi mpaka unibariki. Maana yake alitokewa na malaika. Akasema hii bahati siwezi kuiachia, lazima anibariki ndipo atoke. Akitokea malaika ujue siku hiyo kuna baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mariamu alipotokewa akauliza kwamba salamu hii ni ya namna gani? Akasema utapata mimba na wewe utazaa mtoto. Kumbuka anaambiwa wakati huo hajaolewa bado, amechumbiwa na Yusufu, lakini anasema atapata mimba, atapata ujauzito wakati hajakutana na mwanaume. Pakawa na maswali mengi kwa Mariamu kwamba kama niko hivi napateje ujauzito? Lakini akaambiwa mengi kwamba kwa uweza wa nguvu ya Roho Mtakatifu atapata ujauzito. Haleluya. Kama kutakuwa ni hivyo, ikitokea kwako itatuletea sana maswali. Na nafikiri kwamba iliwaletea maswali wengi. Huyu anasema, huyu binti anasemaje? Ni mjamzito. Atuambie vizuri. Haleluya. Mariamu alipoambiwa habari zile, ni kwamba alinyamaza kimya. Hakuenda kwa mtu yeyote, wala rafiki yake, wala mtu ambaye yuko naye jirani, kwamba mimi ni mjamzito, tena Mungu ndio amenipa huu ujauzito. Ule ujauzito ni Mungu alimpa. Haleluya. Ulitoka kwa Mungu mwenyewe. Maana kinachotakiwa kuzaliwa ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa njia yoyote. Lakini hakujisifu wala kujitangaza kwa wakati ule. Maana matangazo, mtu akijitangaza, hujui unayemtangazia ni mtu wa aina gani. Kumbe mwingine ni mtesi wako. Unafikiri anakupenda, kumbe hakupendi. Kwa hiyo unapomwambia haraka kwamba nina baraka hizi, hapendi ufanikiwe, anaweza kukuzuia baraka zako. Yusufu alipotangaza habari za baraka zake, kumbuka kwamba kilichotokea ni kumzuia Kwa hiyo mtu usimuone kama alivyo, labda wakati fulani kwa sababu anakuchekea sana ukasema hapa inatakiwa nimwagike maneno, nimwambie siri zangu, nikuambie humfahamu, mpaka Mungu akuelekeze mtu wa kumwambia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ni kwa nini? Kwa sababu hapo nyuma wakati hatujaokoka tulikuwa watu wasemaji na waropokaji, lakini tulipookoka Mungu alikata midomo yetu ile iliyokuwa inaongea ongea. Tulipookoka sasa sio wale tena, tuna hekima na maarifa, tunajua mahali pa kuingia, mahali pa kutoka, tunajua mahali pa kusema na mahali pasipo pa kusema. Ukiona wewe ni muongeaji, ni msemaji ovyo ovyo, kuna kitu umepungukiwa. Leo hii kulingana na somo hili, tunaomba kwa jina la Yesu unyamaze kimya mpaka Mungu akuambie kitu cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mariamu alinyamaza. Mungu akamwambia nenda kwa Elizabeti. Maana yake nenda kwa Elizabeti, huyo ndio atakufaa kukushauri kwa habari hizi za ujauzito ulionao. Na wakati huo anapomwambia nenda kwa Elizabeti, Elizabeti ana ujauzito karibu wa miezi 6. Maana yake ana ukomavu na ushauri mzuri ambao anaweza akamshauri Mariamu. Haleluya. Mtu wa kukushauri muulize Mungu anayeweza kukufaa. Sikatai washauri wapo, lakini muulize Mungu mtu ambaye anaweza kukushauri vizuri. Sio mtu ambaye ukimwambia hivi, mume wangu tumekosana, hatuelewani kabisa, nikwambie tulichoanzia, unaanza kueleza, unamueleza eti unamwamini. Ni kosa kubwa. Sema ni kosa kubwa kwa mtu aliyeokoka kuanza kuzitoa siri za familia yake, siri za nyumba yake. Na Mungu hajakuambia mwambie huyo mtu, wewe unaanza kumiminika, ni kosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyo mtu ni mlevi kiasi gani, na akifika nyumbani anaharibu kabisa, bado hutakiwi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wakati bado hatujaokoka tulikuwa waongeaji, tunaongea yoyote. Lakini tulipookoka Mungu ametupa hekima, ametupa kunyamaza na kuangalia ni mahali gani tuseme na mahali gani tusiseme. Amen. Sasa mtu mwingine ukimwambia kwa habari kama hiyo, ndio atakuongezea machungu zaidi. Mimi mwanaume kama huyo, kama hapo siongei naye karibu siku 3 ili ajifunze. Anakushauri hivi, mnunie. Na wewe sasa umefika nyumbani umenuna. Mshauri wako amekushauri kununa. Na inawezekana uko hapa umenuniana na mume wako, umenuna.
Kuna washauri wanaokushauri. Jifunze kutulia. Haleluya. Niliwaambia hata mabinti, ukipata mchumba, sema mchumba wa kukuoa, ukimpata huyo uwe na utulivu. Haleluya. Sio haraka haraka tu kumwambia mtu eti kwa sababu ni rafiki yako. Mwisho utakuta ameolewa yeye, wewe bado hujaolewa. Ataichukua hiyo nafasi. Inawezekana kuna udhaifu unao, ataenda kumwambia kwamba huyu ana udhaifu huu. Mwishowe, mimi wazee wa zamani bwana, walikuwa wanampiku mwenzake, walikuwa wajanja sana. Zamani kulikuwa na ujinga fulani hivi. Mtu anasema nampenda binti yule, wale wazee sawa, anamtuma mtu rafiki yake ndio akamuongelee kwa rafiki yake. Wazee wa zamani nafikiri wapo hapa. Yaani akamwambie kwamba Mwakanyamale anataka akuoe. Kwa hiyo Mwakanyamale anamwamini huyo mtu. Akifika kule anageuza kibao. Akiona ana mwelekeo wa kukubali hivi, anageuza kibao, mwisho anaoa yeye. Sasa mwenzake anabaki anashangaa, "Eh bwana vipi?" Bwana simuelewi elewi kabisa. Mwishowe anamuoa yeye. Mimi nafikiri huu ulikuwa ni ujinga na. Haleluya. Kwa hiyo walibadilishana kwa njia hiyo, kwa sababu ya kumwambia mtu. Binti, ukipata mtu yazingatie mafundisho haya, unyamaze kimya. Haleluya. Mpaka jambo lako litakapoiva. La sivyo utakuta kibao kimegeuka. Eiza huyo mwanaume ameamua kukuacha. Unafikiri amekuacha nini? Unaanza kuwaza ameniacha nini? Kumbe kuna mtu ulimsimulia. Alafu wewe umesahau kabisa, unasema majaribu haya yananifuatilia sana. Unasema niko kupitia kwenye pito hili, lakini umesahau ule mdomo mdomo wa kusema haraka haraka. Nyamaza kimya. Kanisa lijifunze kunyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lijifunze kunyamaza kimya. Na hata kama kuna lolote katikati ya kundi, wewe unakuta mtu aliyeokoka ndio mwalimu wa kuongea kwenye kundi hilo. Yeye ndio anasikiliza. Mpaka wasiookoka wananyamaza kimya, wanamwangalia yeye. Yeye ndio anaongea. Uliyeokoka punguza nini? Mdomo. Na familia nyingi zimeharibika kwa sababu ya kuto kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama pana kikao kinachofanyika, kuna mambo mawili. Kuna kunyamaza na kukaa kimya. Tofautisha. Mtu anayekaa kimya haongei kabisa mwanzo mwisho. Lakini mtu anayenyamaza anasubiria Mungu anamwambia nini, aseme kitu gani. Pale ndipo anaponyosha mkono na kuongea. Sasa mtu muongeaji hata kwenye vikao vya kifamilia, anayeongea haraka haraka, mwisho utakuta zile pointi ulizonazo hawaziungi mkono kwa sababu ya kuongea kwako haraka haraka.
Ufikirie kwanza kitu cha kuongea katikati ya wenzako, hata kama kuna kikao, hata kwenye vikoba vyenu. Jitulize. Kuna watu mmeripuka mpaka wanashangaa huyu ameokoka naye. Wanashangaa maneno anayoyatoa kwenye vikoba. Kwa hiyo kuna watu wamezuia watu kuokoka kwamba tutaenda pale, kwa sababu huko huko mliko kwenye vikoba kumeshaharibika. Watu ni waongeaji, waongeaji. Punguzeni kuongea kwa jina la Yesu Kristo. Ongea yale ambayo Mungu anataka uyaongee, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tunaongea sana tukiwa huko hatujaokoka. Tulikuwa walimu wazuri wa kuongea na walitusifia katikati ya watu, lakini tulipookoka Mungu ametoa vyote. Kwa jina la Yesu Kristo, kanisa liwe hivyo, tusiwe waongeaji. Haleluya. Ni kitabu cha Mithali 17:28 anasema hata mpumbavu sema hata mpumbavu. Haleluya. Sema hata mpumbavu akinyamaza kimya huhesabika kuwa ana hekima. Maandiko yanasema hivyo. Hata mpumbavu ambaye hana akili vizuri, lakini kama ni ananyamaza kimya, anaonekana ana hekima. Kuna watu hapa hekima zilishaondoka. Haleluya. Wewe kwenye kwaya, wewe ndio siko huko jamani, mimi siko huko. Lakini kuna muongeaji kwenye kwaya, yani mpaka anasifika kwa uongeaji. Ukifikiri ni sifa, kumbe sio sifa. Wanatakiwa watu watulivu na wanaonyamaza na kusubiri pointi ya kuongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiki kitu nishajifunza sana toka zamani. Hata nikiwa chuo, kama wanaongea nitatulia nisikilize ni kitu gani kinatakiwa niongee, kwa sababu hapo hapo hata uchungaji unaisha. Unakuta mtu hata uchungaji wake umeisha, mpaka unaangalia unasema hata huyu ni mchungaji. Tatizo ni nini? Tatizo ni kuongea sana. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Hata mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana na hekima kuliko sio mpumbavu, maana yake kuliko mwenye akili. Maana ukijifanya una akili nyingi unaweza ukakosea. Tulia kwa jina la Yesu. Hey, mnanielewa? Hata wasababishaji magomvi ndani ya kanisa ni wale wenye waongeaji sana, wenye nini, ambao walitoka kule wameokoka, wameacha vyote, ila wakasema mdomo mimi siuachi. Wamekaa na mdomo hao, hapo hawajapona. Jifunze kunyamaza kimya. Haleluya. Hebu mshangilie Mungu, jifunze kunyamaza kimya. Umemuona rafiki yako, mgeukie, mwambie jifunze kunyamaza kimya. Mwambie hivi, hata mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana na hekima kuliko mtu mwongeaji. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanikiwe kwenye mambo yako, mambo yako aliyokuambia Mungu yatimie, jifunze kunyamaza kimya mpaka pale utakapofanikiwa.
Kuna watu yani unataka kuanza biashara tu, tayari umeshashirikisha watu karibu wangapi? Nataka kuanza biashara, nataka kuanza biashara. Wengine lile lile duka ambalo unataka kuweka unakuta ameshakaa mtu mwingine. Sababu ni mdomo. Fungua biashara yako mpaka wakati unatimia, basi waone kwamba biashara tayari Mungu ameshakufungulia. Jifunze mtumishi wa Mungu kunyamaza. Kuna mambo mengi tumefeli kanisa kwa sababu ya kutokunyamaza. Yaani unaongea haraka kabla jambo halijaiva. Unapomwambia mtu nina ujauzito, kumbuka utawaambia na wabaya wataanza kufuatilia kwamba huyu tayari amepata ujauzito na tulitaka sipate. Sasa unaanza kufuatilia. Wewe unamfahamu uliye naye, unafahamu maisha ya ndugu yako, fahamu maisha ya Yesu tu kwenye maisha yako. Yesu ndiyo atawale kwenye maisha, sio mtu. Usimuingize mtu ndani yako, muingize Yesu kwenye maisha yako, ndiyo msaada kwenye maisha yako. Haleluya! Utalaumu bure, mimba yangu imetoka, imetoka. Rudi na nyuma kwanza. Wakati umepata ulisema nini? Ulimwambia we Mungu amekupatia, unaanza kumwambia, inaanza tu tayari. Jifunze kunyamaza kimya, umfahamu huyo uliye naye. Haleluya. Somo zito kidogo, lakini linaliponya kanisa na linafanya kanisa tusiwe waongeaji ovyo mpaka Mungu atubariki, watu wazione baraka, washuhudie. Wewe umesahau mtu mmoja ameimba kwamba ndugu yako muombee aishi siku nyingi ili ajione baraka kwa macho yake mwenyewe, aone namna ulivyobarikiwa. Haleluya. Kanisa hili Mungu anataka kuliinua, lakini anataka watu wawe watulivu na wenye kunyamaza kimya ili wainuliwe kwenye maisha yao na Mungu. Mpaka pale Mungu anapokuambia nenda kwa mtu fulani, kamwambie anayo baraka yako ya kukuelekeza namna gani ya kwenda China. Sasa tunamwambia anayeishia Ikuti siku zote hana wazo la kubarikiwa. Unamwambia huyo. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wamesema hivi. Kwa juzi tunaongea, nafikiri tunaongea kuhusu ulimi namna unavyofanya. Kuna watu wameisha sema mimi nitakuwa nauza nyanya kila siku. Sasa wewe ndio unamwambia mtu ambaye amekiri kuuza nyanya siku zote. Kiri mtu anayesema nitauza nyanya, lakini baada ya hapo nitakuwa na duka la jumla, baada ya hapo nitakuwa natoka wapi? Nje. Nachukua bidhaa kule narudi. Ndio sasa Mungu atakuelekeza mtu wa kukuonyesha aliyefika China, alafu anarudi na biashara hapa. Hivi nani hapa anafika China hapa? Kanisa, haleluya. Ina maana sisi hatuwezi kufika huko tukachukua bidhaa hapa. Kitu gani kinatuzuia? Kitu gani kinatuzuia? Yaani wote hapa. Aliyewahi kufika hata Malawi basi. He, wa Malawi nyosha mkono wa Malawi. Wa Malawi nyosha. Haleluya, Mungu akubariki. Tunataka kanisa liinuke, lakini lijitulize. Watu watulie, wabaki yeye na Mungu. Mwambie Mungu, nipe ramani ya maisha yangu. Anapokupa ramani sio sababu ya kwanza kupayuka payuka. Mungu amenipa ramani hii, anataka nifanye hivi na hivi, utashangaa ufiki kokote. Haleluya. Leo naongea maneno mazito kidogo. Naomba muamini Mungu kwenye maisha yako.
Na Mungu akuelekeze namna ya kufanya, akutume kwa mtu sahihi kwenye maisha yako. Kuna wakati umeongea vitu ambavyo sio mtu sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata mtu mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana na nini? Ana hekima kuliko mtu mwenye akili mlopokaji. Mariamu angesema tu tayari kwamba nina ujauzito, vikao vingekaliwa vikubwa sana, kwamba tuambie ni nani aliyekupa uja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mhubiri 3:7 anasema wakati wa kupasua na wakati wa kushona. Hivi unaelewa maana yake hapo? Wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema. Unaelewa? Yaani Mungu akupe yeye wakati wa kupasua. Mafundi wanajua. Kuna wakati anaweza kaiharibu nguo kabisa, ukasema wewe mbona ni chana chana nguo yangu? Kumbe ndio anataka kuishona iwe nguo nzuri. Haleluya. Kwa kuna wakati wa kupasua, kuna wakati wa kushona. Manake kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kusema. Mungu akupe hekima hiyo. Familia yako utaishi nayo vizuri, utaishi na mke wako vizuri, utaishi na mme wako vizuri, utaishi na rafiki zako vizuri, utaishi na kwaya vizuri, utaishi na majirani vizuri. Jua kuishi namna hiyo, utakuwa vizuri. Na watu watasema hivi, ngoja tuende kwa fulani atusaidie kwenye hili. Lakini wewe hawaji kwako, wanakujua. Tena wanasema nasali pale. Tukipita sisi wanasema mchungaji wake ni huyu hapo, wa yule msemaji. Wakati usemaji tuliuacha huko, huku natoka wapi? Mungu alishatupruni ndugu zangu. Acha kuongea ongea, uwe mtulivu na Mungu atakubariki. Mungu anataka wabariki watulivu wanaomsikiliza yeye tu anasema nini, alafu awainue kwenye maisha yao. Maisha yetu yatashuka kwa sababu watu ya usemaji sio watulivu. Wameanika mambo yao, yamekuwa wazi, kila mtu anajua kila jambo lake, kila mtu analijua kwamba huyu hapa yuko hivi kwenye familia yake. Hata kama familia yako inasumbua, nyamaza kimya. Naongea na watoto wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mambo ni kawaida. Mtu aliyeokoka kupitia mambo ni kawaida, kwa sababu tupo duniani tunapita, lazima tupitie mambo. Lakini unapoyapitia mambo, hakikisha unakuwa mtulivu. Naongea lakini na wanaonisikia wanaelewa. Siku moja nilisema, unapofikiri huyo ndio rafiki yako na yeye ana nini? Kwa hiyo usije ukafikiri wewe huyo ndio rafiki yako peke yako, lakini naye ana rafiki yake. Ndivyo atakavyoenea. Wakati mimi nachumbia vijana, nilitulia. Haleluya. Sio kwamba mabinti hawakuwa wengi, walikuwa wengi. Wazuri wameanza zamani tu bwana. Lakini nikasubiri, nikanyamaza kimya, nikasubiri wakati wa Mungu sahihi. Na kipindi hicho ni mwenyekiti wa kwaya wa CGM.
Kwa hiyo nilikuwa mkali kweli kweli. Kama mtu anafanya tofauti, mimi nilikuwaga sifurahi, nilikuwa mkali kwa kweli. Kwa hiyo ile ilinisaidia mimi kujilinda zaidi. Mimi mnanielewa vizuri? Nilijilinda sana katika hilo mpaka siku napata mchumba wa Mungu. Ya mwambie Mungu mambo yako, akufanikishe. Subiri wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu ni watu. Unayefikiri ni rafiki yako, kumbe sio rafiki, ni jirani yako. Kwa jifunze namna ya kuishi naye. Mwakose, unaye rafiki, lakini rafiki yako awe Yesu. Rafiki yako awe Yesu. Ndio mwambie mambo yako, tena uwe mtulivu, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Asubuhi hii tunajifunza kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati ambao wa kuongea na wakati wa kunyamaza. Alafu Bwana, mimi nimehudhuria vikao vingi vya watu wenye uwezo na watu wasio na uwezo, wasomi na wasio na wasomi kwenye kazi. Mtu ambaye utakuta mtu ambaye hajasoma, jamani, anaongea. Nimehudhuria vikao vingi, sijui wale kwa sababu wamesoma, wale utakuta wananyamaza kimya. Sasa yule hata kwenye familia unakuta mwenye tajiri, matajiri wale wamenyamaza, wanasikiliza point, ambaye sasa yeye ndio kila wakati mwenyekiti, mwenyekiti anaongea. Wale matajiri kwenye familia, mimi nilikuwa naangalia, nilijifunza pale, mimi na mimi nikawa sasa na mimi nasogea kwa upande wa matajiri. Huyu anayeongea ongea namwacha peke yake. Nakaa na mimi na matajiri nijifunze kutoka kwao. Mwenyekiti, mwenyekiti anaongea, anaongea, mimi nafikiri hivi na hivi. Familia imetulia kimya, inaangalia mwenye pesa anasema nini. Baadaye anaongea pointi hii imepita, wenzako zote zile zimeshafukiwa huko kwa sababu ya kuongea haraka haraka. Wache matajiri wasikilize, na sehemu yoyote unayoenda sema ehe, angalia waliokuzidi ufahamu, elimu, kibali. Waangalie hao watu kwanza ndio umalizie. Sasa unakueje wa kwanza alafu pointi zako zinafukiwa kila wakati, na wakati fulani unalazimisha mpaka ziwe pointi zako, mpaka ziwe ziwezekane. Hazitawezekana sasa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kunyamaza kimya. Jifunze kutulia. Jifunze. Hata hapa, hata mimi wanaangalia, unakuta kuna mtu yani unafika mahali unasema hapa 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 sio penyewe. Lakini Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza anaonekana na nini? Manake kunyamaza kuna faida kuliko uongeaji. Ndio kitu ambacho mimi najifunza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kutulia, uwe mtulivu kwenye maisha yako.
Hata kama unatafuta kazi, yani uwe mtulivu. Wanaoingia hasara wote ni waongeaji. Mungu akubariki. Simama.